Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Mwanadada Zuchu Zuhura Kopa ameweza kuposti hizi ni picha zake katika muonekano fulani hivi mzuri, amependeza kweli kweli kama ambavyo unamuona kibinti fulani ambacho kimenyoka sana kizuchu, au sio? Kama kihindi hapa ukikiona kwa haraka haraka kama kihindi vile. Mimi bwana nimemuona kwa haraka haraka, nani tena huyu ambaye Zuchu kamposti? By the way ni yeye mwenyewe. So katika muonekano fulani hivi mzuri, na hapa anasikiliza ngoma yake ya I Don't Care. Ngoma yake ya I Don't Care. Zuchu anasema hajari vitu vyote ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, nyie ongeeni vile mpendavyo, hajali wala nini. Mtoto wa watu yuko safi, maisha yanamwendea. Yuko safi, maisha yanamwendea. So ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, na by the way ikarudi rasmi kuendelea kufanya kazi zake. Amekaa kimya kwa takriban wiki na kitu, kuelekea kama wiki mbili. Zuchu alikuwa kimya. Alikuwa anaposti kwenye Snapchat yake tu, na kule alikuwa akiposti video za bata tu, sio za kazi. Alikuwa akiposti video za bata. Yuko mara Maldives, mara sijui akiwa wapi, mara sijui akiwa wapi Zanzibar, mara akiwa wapi, unajua zile. Akiwa ndani kwake pia, mara anatembea catwalk. Unajua zile. Kwa hiyo huko ndo alikuwa anaposti video kama hizo za bata na kufurahi na nini na maisha yake, lakini kazi alistop. Kwa maana yake amerudi rasmi kwa sababu watu wengi sana walimuongea kwamba bwana Zuchu, sasa utaachaje kufanya kazi kwa sababu ya maneno ya watu? Zuchu utaachaje kufanya kazi kwa sababu eti Juma Lokole kakuongea vibaya? Watu wakawa wanamwambia kwamba huko utakuwa ni kutojitambua, kwa sababu mtu ambaye unajitambua sasa huwezi kupotezea kazi yako, kuharibu kazi yako kisa maneno ya mtu mmoja. So watu walizungumza hivyo sana, lakini ndio hivyo amerudi, na hata mama yake pia alidai kwamba kama star lazima ajue kuwa kuongelewa kupo, na katika kuongelewa maana yake ajiandae kisaikolojia kuongelewa vyote vyote, kwamba bwana utaongelewa katika positive way, utaongelewa katika pia negative way. Watu watakuponda, watu watakusifia. Kiwa star ni vitu vya kawaida. So Zuchu ndio maana labda ameamua kurudi, huenda kutokana na ushauri wa mama yake kamsisitiza la nini, so ameamua kurudi kuja kuendelea na kazi zake. Naona bwana Zuchu wanasema ni mwingi wa hasira sana. Gigy Money anakuambia kwamba Zuchu, Juma Lokole akiendelea siku moja atakuja muue, kwa sababu ipo siku atashikwa hasira, alafu kile kitu ambacho waga anakitumia kupunguza pressure, kifua kikiwa kimebana kwa sababu ana ugonjwa wa pumu, kama kiko mbali basi Zuchu anaweza akakata moto akafariki kwa sababu ya maneno ya watu. Kwa hivyo Gigy Money akawa anasema kuwa Juma Lokole aache kwa sababu Zuchu ni sio ana ugonjwa ambao unamsumbua. Kwa hiyo siku akishikwa hasira ghafla itakuwa ni kazi. Hana kifua, avumilie maneno. Naona bwana, lakini Gigy Money anakuambia mwenyewe kuwa ukiwa star lazima uwe na kifua cha kuvumilia maneno. Huyo ndo anakuwa star. So ni Zuchu katika muonekano fulani mzuri, amependeza kama ambavyo unamuona. Comment za watu nyingi. Huyu akaja akasema Lioness 13. Huyu akaja akasema Queen Madam Peace, anasema she is a queen, kwa sababu kwamba the one and only Zuchu. Huyu akaja akaweka ki-emoji cha Fantana anacheka. Fantana anacheka. Huyu akasema pia kwamba be strong Zuchu, we love you so much. Kwa sababu kwamba my favorite, we love you so much, queen of Bongo Flava, our own Zuchita. Huyu akasema pia kwamba my woman crush, Zuchu, I love you so much. Huyu akaja akasema pole kwa uzuri Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba she is one of a kind. Huyu hapa akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema hongera sana dada yangu Zuchu, akaweka emoji za makopa kwa sababu kwamba she is a baddie. Huyu akasema kwamba dada yangu huyo, kaweka emoji za moto na love.
Kwa sababu kwamba Queen Zuchu, beauty personified, kwa sababu kwamba my Queen Zuchu. Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema Queen Zuchu I love you. Huyu akaja akasema pia kwamba Queen herself Zuchu, baby I love you so much, karembo kadogo kadogo. Miaka 10 ungekuwa kama kwamba miaka 10 ungekuwa kama Zuchu alafu ungekuwa na hela. Tatizo lako mbaya halafu hauna hela. Remix hiyo kama unaipenda like hapa. Huyu akaja akasema kwamba the queen herself I love you so much Zuchu. Huyu akasema kwamba Zuchu tuko na wewe. Anasema kwamba huyu akaja akasemaje? Huyu akaja akasema kwamba our queen. Mwingine akaja akasema we love you so much. Huyu akaja akasema kwamba kuna mtu kamuiga kuvaa. Huyu akaja akasema Zuchu, sisi tunakupenda sana, mashabiki zako, please be strong, bado taifa linakutaka wewe, ni mtu mkubwa sana, usikatishwe tamaa na maneno ya watu, be strong, usitoke Wasafi, haijalishi unapitia nini. Ukiona unasemwa sana jua anasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba jua wewe ni una kitu una kitu na kwamba jua wewe una kitu na huyo mtu ana kitu anataka anakitaka kwako. Anasema ila hawezi kukipata, anaona bora akuseme ili kujua madhaifu yako. Anasema rudi pale Wasafi naendelea na mziki wako. Kama bado Mondi unampenda ng'ang'ania pale pale. Anasema hiyo ndio tabia ya wanaume wote. Anasema so wewe sio wewe tu, ni wote. Anasema fanya urudi katika promo ya albamu yako mami, tunakupenda na tunakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema hakika ulichoongea kwa sababu kwamba asitoke Wasafi lakini aachane na Diamond Platnumz, anampotezea muda wake tu.